Ndugu, karibu katika kipindi Kikavu na Bros Enterprises. Mbele yenu kama mnavyoona ni wanyama aina ya simbilisi. Sasa kuna changamoto kubwa sana kwa wafugaji wengi, namna ya kufuga wanyama hawa katika kipindi cha ukame, yani mwezi kuanzia wa 6 mpaka wa 8 ama tuseme mpaka wa 12, kutokana tu na maeneo ambayo unaishi. Sasa kwa watu wengi ambao wanaishi mkoa wa Mbeya, kipindi cha ukame ni kipindi ambacho watu wengi wanakata tamaa ya kufuga wanyama hawa, wakizania ya kwamba wanyama hawa wanategemea jamii fulani tu ya nyasi. Sasa kama mnavyoona mbele yenu kuna nyasi aina mbalimbali. Kuna nyasi za machumvi chumvi, kuna nyasi za mabombomu, kuna nyasi zile ambazo watu wengi wanalisha ng'ombe, lakini pia kuna nyasi zingine kama matatila na sungununu. Kwa watu wa Mbeya nadhani mtakuwa mnatambua vizuri kuhusu hizi nyasi. Niseme tu kwamba nyasi unaweza ukalisha nyasi kama hizi hapa kwa kipindi hiki cha ukame. Nyasi kama mabombomu haya yana maji mengi, kwa hiyo unavolisha haya hakikisha unaziwekea pumba, unawekea nyasi kavu kusudi tu watakapomaliza hizi nyasi pale wanapokuwa wana njaa basi wapate kula na zile nyasi kavu. Hii inasaidia sana kwa sababu wanapopata hizi nyasi ambazo ni mbichi muda mrefu wanapata matatizo ya tumbo ama tuseme bloat. Kwa ili kulimudu hili swala tunawekea nyasi kavu. Hapa wakishamaliza kula nitawawekea, yani nitawaongezea nyasi zingine kavu ambazo nitaenda kuwaonesha sehemu niliyotunzia nyasi zangu katika video hii ama video nyingine, kutokana tu na muda utakavyoturuhusu. Kama unavyoona chini hapa, hili banda ni banda la wavu. Chini kule kama unaangalia vizuri, mkojo, kinyesi na kila kitu huwa kinadondoka huko chini. Na hapa juu kuna baadhi ya nyasi ambazo ni kavukavu kama hizi unazoziona. Lakini pia hapa juu kabisa ndo tuna hizi jamii za nyasi ambazo nimekueleza. Kwa hiyo wakishapata kula hizi nyasi watabakiza nyasi kavu ambazo hizi wakila kidogo tu wanakuwa wameshiba. Kwa hiyo kwa kipindi hiki isiwe changamoto watu kuzila mifugo, kwa sababu utatuzi upo na ni chunguzi ambazo zinafanyika kila siku. Kwa hiyo kitu ambacho ninakwambia sio cha kisayansi, lakini ni kutokana tu na uzoefu wangu. Hii inakuwa ni wokovu fulani hivi kwa wafugaji. Kwa hiyo wafugaji, ondoeni shaka katika kipindi hiki, mambo tunaenda nayo na hakuna kukata tamaa. Baada ya msimu huu wa vitu vikavu unafuata msimu wa mavuno. Kwa hiyo kama unavyoona hawa ni simbilisi. Aina ya simbilisi hapa ni American White, ijapokuwa wamechanganyikana kutokana tu na kuchanganya changanya hawa orange, black, kwa wanatokea wakiwa katika mchanganyiko wa rangi. Lakini pia hapa kuna sungura. Watu wengi huwa wanakuwa na maswali kwamba sungura anaweza kuishi na simbilisi. Kwa hakika wanaishi vizuri tu. Inategemeana sasa ni wewe au sungura na simbilisi umewakutanishaje. Sasa njia rahisi ya kufuga simbilisi na sungura kwa pamoja, kutokana tu na uzoefu wangu, huwa natanguliza simbilisi kwanza katika mfano banda kama hili hapa, alafu baadaye ndipo nakuja kuleta sungura. Kwa ajili gani nafanya hivi? Sungura wana tabia ya kuwa wanalinda Mipaka yao. Sasa wakikuta simbilisi yumo katika milki ya eneo fulani, huwa wanashindwa kuwa wakali, kwa wanaishi kutokana tu na vitu ambavyo wamevikuta katika eneo husika. Kama unavyoona hapa kuna sungura aina tatu tofauti. Huyo unayemuona hapa ni chinchila, yule pale naye ni chinchila lakini ni Soviet chinchila, na huyu hapa ni lopu ambaye alichanganywa na sungura wa kawaida, na lopu wao ni French lopu, ndio maana unaona sikio lake moja amelishusha. Ya, sasa huku nako kuna sungura. Ili ni banda kwa ajili ya tusungura tudogo, lakini hapa zimeingia sungura hizi kubwa kula chakula ambacho niliwawekea sungura wadogo, lakini hamna shida, ndo ufugaji ulivyo. Na hapa pia kuna jamii ya simbilisi American. Kama nilivyokuambia kuna chakula kile ambacho nilishakueleza, na hili banda nalo chini yake lina wavu kwa ajili ya kuruhusu mkojo usibaki katika chakula, kwa sababu simbilisi wana tabia moja hivi, wanakaa juu ya chakula wanakichafua. Sasa kama mabanda yako hayako katika utaalamu mzuri, simbilisi huwa wanakufa vibaya mno. Kwa hiyo wewe kama mfugaji, hakikisha unapofuga mazingira ya usafi yanakuwepo muda wowote kwa sungura wako. Sio sungura tu, wanyama wowote, kama vile binadamu ambavyo anatakiwa kuishi katika mazingira masafi kwa wakati wowote ule katika maisha yote. Sasa ngoja tuhamie, tutoke katika hiki kitalu namba 1 tuelekee katika kitalu namba 2 ambacho kipo nje kidogo na sehemu hii. Kwa hiyo wacha twende kwa pamoja. Hapa tunahama kitalu hiki hapa, tunaingia kitalu kingine ambako huku nako kama nilivyokueleza mambo sio tofauti sana, ni mambo yale yale yanayofanyika katika sehemu zote. Sasa humu namo ni kama sehemu ya kuzalia sungura, ama tuseme leba ya sungura. Katika leba hii sungura walizaliwa 40, lakini wale wakubwa wameisha toka. Sasa hivi nimebaki na sungura wadogo wasiopungua idadi kama ya 30. Kama unavyoona kuna wadogo, kuna wakubwa, na mbegu iliyopo hapa kuna California White, kuna Flemish hapa, kuna chinchila kama unavyoona wa kwanza na wa pili yule kule, japokuwa amechanganywa, na mbegu za kuchanganywa huwa zinafanya vizuri sana, na ndio maana tunapenda kuziweka kwa pamoja, na yote ni majike. Kwa katika kitalu hiki kuna leba ya sungura. Kama unavyoona wadogo wameisha toka kwenye kibanda chao, sasa hivi wana wiki 2 kamili. Huyu ndio sungura wa wiki 2 kamili. Hawa ni watoto wana wiki 2, wengine wapo kwenye kiota kama unavyowaona. Ni mambo mengi ambayo tutakuwa tukijadiliana katika video nyingine. Hii hapa tu nataka kuonesha juu juu kwa mfugaji yeyote yule wa hali ya chini na hali ya juu kwamba huu mradi ni wa wote. Watu wote tunaweza tukafuga sungura pamoja na simbilisi kwa manufaa ambayo ni makubwa kabisa. Hapa wale simbilisi wakubwa wanapozaa wale watoto ambao ni wadogo kabisa wanaohitaji uangalizi mkubwa, Huwa nawaleta hapa katika kibanda hiki ambako kunakuwa hakuna usumbufu, kwa sababu simbilisi wanakaa katika makundi. Kwa hiyo hayo makundi usipoangalia vizuri wanaweza wakaminyana na watoto kufa. Kwa hiyo hapa ndo leba ya simbilisi kwa ajili ya watoto wale wadogo kabisa kama unavyowaona. Lakini pia mtazamaji, sungura wako wengi, wako wengi. Kutokana tu na mada yetu ya leo, nadhani tutaishia hapa hapa. Kwa kipindi kingine tutaangalia kuhusu uzalishaji, namna ya kuzalisha sungura. Tutaangalia sungura anashika mimba kwa siku ngapi, hiyo mimba baada ya kuzaliwa unatakiwa kufanya nini, watoto wakizaliwa wanakuwaje, inabidi walee kivipi. Hiyo ndio itakuwa mada yetu nzuri kabisa katika kipindi kingine. Kwa hiyo usikose wala usipange kukosa vipindi tofauti tofauti ambavyo vitakuwa vikipatikana katika chaneli yetu. Shukrani sana kwa kuwa pamoja nami tangu mwanzo mpaka mwisho hapa. Na imani kwa swala la chakula kwa kipindi hiki adimu, kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza. Asante sana na barikiwa. Endelea kutazama sungura wakiwa wanafurahia chakula chao kama mbele inavyoonyeshwa. Usisahau kusubscribe, kulike na kusambaza video hii ili watu wengi waone fursa katika mradi huu. Asante kwa kutazama. Usisahau kutuachia maoni yako katika komenti ili tuendelee kufanya mambo kwa upamoja zaidi. Basi nikutakie utazamaji mwema wa video ambayo iko mbele yako hapo.